Kama vijana walimwambia hawataki mtu mwenye amepita 60 years akuwe kwa ofisi na amewarudisha. So kitu yenye mimi naomba rais kwa upole tu tena kwa unyenyekevu, kama unanisikia saa hii, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ninakuomba hao watu wenye ulirudisha kwa cabinet, wale wenye ulitoa mara ya kwanza, kitu ya kwanza watoe. Utafute watoto wenye wanapepa matawi. Hata Bungoma kuna watoto fulani fulani wenye tunajua, hata uwekeko tu hapo mtoto wawili watatu, ili Bungoma wajivunie kwamba kuna mtu wa Gen Z ako pale.
Alisema hata based on the side of politics, lakini tukiona ameegemea upande wa ODM, amechukua Mbadi, amechukua Oparanya ili wao watu wasipige, amechukua Joho ili watu wasipigie kelele at the time wanafanya ile mambo ya parliament na vitu zingine kupitisha kwa parliament. Mimi sasa hata hatuna opposition, na country without opposition is heading nowhere.
Kwa nini anachukua watu wenye wameshakuwa magavana, alafu tena unawapatia kazi? Kwani hakuna vijana wengine wenye wanaweza kufanya kazi? Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili, kulingana na nini hiyo.
Sasa nafurahi sana kwa mambo ya rais vile ameshikanisha nchi pamoja, ameleta waziri wote, amechagua kutoka Coast, amechagua kutoka Nyanza, amechagua kutoka Western na kule Central. Sasa nchi yote iko pamoja. Rais umefanya jambo la maana na nchi sasa itulie, watu warudi wafanye kazi, vijana nao sasa.